Darasa na Sheikh Abu Jadawi.
la Ramadhani Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi cha Ramadhanun Karim, tukiwaandaa Waislamu kuingia katika ibada kongwe, ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo biaunihi alkarim, kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutazungumzia fadlu shahri Ramadhan wa fadlu al-amalu fihi, ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Na leo tutaanza na hadithi alladhi rawahu Ahmad wan-Nasa'i wal-Baihaqi. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai na Baihaqi. Hadithi hii wameipokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi. Abu Huraira anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lamma hadhara Ramadhan, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ilipohudhuria Ramadhan, ilipofika Ramadhani, Mtume alizungumza maneno haya. Maneno gani alizungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Alisema qad jaakum shahrun mubarakun, kwa hakika umekujieni mwezi wenye baraka. Ifturidha alaikum siyama, mwezi ambao imefaradhishwa juu yenu funga. Tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa ndani yake milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na hutiwa minyororo mashetani wote. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake kuna usiku mmoja, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, basi yeyote atakayenyimwa kheri zake, kwa hakika mtu huyo atakuwa amenyimwa jambo kubwa. Tunachojifundisha hapa, hadithi hii imezungumzia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani umezungumziwa mahala gani katika hadithi hii? Ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani yake mwezi huo kuna usiku mmoja ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo utaona siku 30 au 29 za mwezi wa Ramadhani na zenyewe zimepata sharafu kwa sababu ya huu usiku mmoja tu. Na kwa nini huu usiku mmoja ukawa ni bora? Kwa sababu ndio usiku ambao iliteremshwa Qur'ani kutoka kwenye Lauhi Mahfudh mpaka katika samau dunia. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa ni mwezi bora. Lakini tunapotazama ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo, watu wafanye ibada kwa wingi. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa milango ya moto, watu wajilinde sana kutokana na moto. Kwa hiyo hadithi hii imeelezea ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana Mtume akayafunga maneno yake kwa kusema man hurima khairuha faqad hurima, yoyote atakayenyimwa kheri zake kwa hakika mtu huyo atakuwa amenyimwa jambo kubwa. Unazipataje kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ni kwa kukithirisha kufanya ibada. Tutazame hadithi ya pili, alladhi rawahu Ahmad wa An-Nasa'i wa sanaduhu jayyid. Ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad na Imamu An-Nasa'i, na machegemezi ya hadithi hii ni machegemezi yaliokuwa mazuri. Wameipokea kutoka kwa Arfaja. Qal, Arfaja anasema kuntu inda Utba ibn Farqad, siku moja nilikuwa mbele ya Utba ibn Farqad, wa huwa yuhadithu an Ramadhan, naye huyu Utba alikuwa akihadithia hadithi inayohusu Ramadhan. Qal, anasema au amesema Arfaja, fadakhala alaina rajulu min ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ghafla akaingia mahala tulipokuwa bwana mmoja miongoni mwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani wakati Utba ibn Farqad anahadithia habari zinazohusu Ramadhani, akaingia bwana mmoja miongoni mwa maswahaba wa Mtume. Falamma raahu Utba, Utba alipomuona yule bwana, habahu, alimchelea. Fasakata, akanyamaza. Qal, anasema Arfaja, fahaddatha an Ramadhani, yule sahaba wa Mtume akaanza kuhadithia habari zinazohusu mwezi wa Ramadhani. Qal, akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi Ramadhan, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kuhusu mwezi wa Ramadhan. Akasema tughlaqu abwabin nar, hufungwa milango ya moto, watuftahu abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo, watusfadu fihi shayatin, na hutiwa minyororo ndani yake mashetani. Qal, akasema wayunadi fihi malak, na hunadi ndani yake malaika akisema maneno haya, ya baghiya alkhairi abshir, ewe mwenye kutaka kufanya kheri furahi. Wa ya baghiya sharri aqsir, na wewe mwenye kukusudia kufanya shari fupizika, achana na kufanya shari. Hatta yanqadhiya Ramadhan. Maneno haya malaika huendelea kuyasema mpaka itakapomalizika Ramadhan. Pia hadithi hii inaelezea ubora wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi nyingine ni ile ambayo rawahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah tabaraka wa taala amwi radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabair. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-salawatul khamsu, swala tano zikiswaliwa, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhana ila ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna, ibada hizi zinafuta makosa yaliyo katikati yake, lakini kwa sharti moja tu, idha jtunibatil kabair, yakiepushwa yale madhambi makubwa, kumshirikisha Allah, kuua nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukimbia katika vita, Kuwaasi wazazi wawili, lakini pia kumtupia uzinifu aliyehifadhika, imma ni mwanamume aliolewa au mwanamke alooa. Endapo utajiepusha na haya madhambi makubwa, ukaswali swala tano, aljumaa mpaka aljumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, basi hii ni kafara ya kufuta madhambi yaliyo katikati yake, kwa sharti moja tu, madhambi makubwa yasifanyike. Lakini pia katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad wa ashabu sunani na wale ashabu sunani wote, an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi hii wanaipokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha mimma kana yanbaghi an yatahaffadha minhu kaffara ma qablahu. Yani yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akachunga mipaka yake na akajihifadhi kutokana na yale ambayo inatakikana kujihifadhi nayo, basi kwa ibada hiyo saumu inakwenda kufuta yale madhambi yaliyo kabla yake. Na ndio maana tunasema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kujisafisha, na baada ya kuwa mtu amejisafisha, ikishamalizika Ramadhani asirudi tena huko, kwa sababu kuidiriki Ramadhani ni majaliwa. Wengi ambao tulifunga nao Ramadhani iliyopita, lakini mpaka hivi ninavyozungumza hatuko nao, na huenda katika haya masiku yaliyobakia mimi au wewe tusidiriki tena Ramadhani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa fursa, itumie hiyo fursa. Imamu Sha'arawi rahimahullah anasema alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Ukishaipata wewe itumie, huwezi jua, huenda usiipate tena kwa mara nyingine. Lakini pia katika hadithi alladhi rawahu Ahmad wa ashabu sunani, ambayo ameipokea Imamu Ahmad na wale ashabu sunani wote, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi hii wanaipokea kutoka kwa Abi Huraira. Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayefunga Ramadhani akiwa na iman na akitafuta radhi za Allah, basi mtu huyo atasamehewa yale aliyoyatanguliza miongoni mwa madhambi yake. Pia hadithi hii inaelezea ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wa kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu tuangalie tarhibu min alfitri fi Ramadhan, makemeo kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana kuna baadhi ya watu wanakula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawana dharura ya aina yoyote, hawana udhuru unaokubalika kisheria. Sasa sikilizeni makemeo yake. Tutaanza na hadithi alladhi rawahu Abu Ya'li wad-Dailami wa sahahahu adh-Dhahabi, hadithi ambayo ameipokea Abu Ya'li na Dailami na akaisahihisha Imamu Dhahabi, wameipokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema uryul islami wa qawaidi dini thalatha, kiguzo cha Uislamu na misingi ya dini ni mambo matatu. Yasikilize hayo mambo matatu ambapo Mtume anasema alaihinna usisa alislam, juu ya hayo mambo matatu umeasisiwa Uislamu. Yakikosekana hayo mambo matatu, ina maana umeubomoa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka wahidata minhunna, yoyote atakayeuacha msingi mmoja katika hayo mambo matatu, fahuwa biha kafirun halalu damu, basi mtu huyo kwa kuacha mambo hayo ni kafiri na ni halali kumwagika damu yake. Hapa nitarudia tena, Mtume anasema uruyul islami wa qawaidi dini thalatha, kiguzo cha Uislamu na misingi ya dini ni mambo matatu. Alaihinna usisa alislam, juu ya hayo mambo matatu umeasisiwa Uislamu. Man taraka wahidata minhunna, yoyote atakayeacha msingi mmoja miongoni mwa hayo mambo matatu, fahuwa biha kafirun halalu dam, basi mtu huyo kwa kufanya hivyo ni kafiri na damu yake ni halali kumwagika. Mtume akataja hayo mambo matatu, akasema shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ni kushuhudia Ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Hilo ni jambo la kwanza hilo. Wassalatu lmaktuba, jambo la pili ni kuswali swala za faradhi, na jambo la tatu wasaumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ndiyo yanayoasisi Uislamu, lakini mojawapo likiwepo hili la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa tuwaone wale vijana wa Kiislamu ambao hawana udhuru wa kisheria, lakini kazi yao ni kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameubomoa Uislamu wao. Lakini pia katika hadithi ambayo ameirawi Imamu Bukhari, hadithi hii ameirawi Abu Daud na Ibni Maja na Tirmidhi, na Bukhari pia naye akataja chochote katika hadithi hii. Wameipokea kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man aftara yawman min Ramadhan, yoyote atakayekula siku moja ya mchana wa mwezi wa Ramadhan, fi ghairi rukhsatin rakhasaha Allahu lahu, bila rukhsa aliyomruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yuqdhi anhu siyamu dahri kulluhu wa in samahu, basi hiyo siku moja haitolipwa na funga ya mwaka mzima hata kama ataifunga. Yaani wewe umekula siku moja tu kwa makusudi, basi jua kwamba hiyo siku moja huwezi kuilipa au hailipwi hata na funga ya mwaka mzima hata kama utafunga. Waqala al-Bukhari, na akasema Bukhari, wayadhkuru an Abi Hurairata rifa'a, na yakitaja kutoka kwa Abi Huraira hadithi ambayo ni marfuu, akasema man aftara yawman min Ramadhani min ghairi udhrin wala maradhin, yoyote atakayekula mchana wa mwezi wa Ramadhani bila udhuru, bila maradhi, lam yaqdhihi saumu dahari, siku hiyo haitolipwa na funga ya mwaka mzima, wa insamahu, hata kama atafunga huyo bwana. Wabihi qala Ibn Mas'ud, na hadithi hii ndio msimamo ambao amekwenda nao Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Waqala Imamu Dhahabi, na akasema Imamu Dhahabi, wa inda almu'minina muqarrar, na kwa Waislamu kuna uthibitisho, na hii ndiyo ijma'i, anna man taraka sauma Ramadhani bila maradh, ya kwamba yoyote atakayeacha funga ya mwezi wa Ramadhani bila maradhi, annahu sharru minazani, ya kwamba mtu huyo ni mbaya zaidi kuliko mzinifu, wa mudminul khamri, na ni mbaya zaidi kuliko mwenye kunywa pombe. Bali yashukuna fi islamihi wa yadhunnuna bihi zandiqa wal inhilal, bali maswahaba wa Mtume walikuwa wakitilia shaka juu ya Uislamu wake na wakimdhania kuwa ni mnafiki, na walikuwa wakihalalisha damu yake. Narudia tena, wa inda almu'minina muqarrar, na kwa Waislamu kuna uthibitisho ama kuna makubaliano waliokubaliana Waislamu, na hii ndiyo ijma'i. Wanasema nini? Anna man taraka sauma Ramadhana, yoyote atakayeacha kufunga mwezi wa Ramadhani bila maradhi, bila maradhi ya aina yoyote, annahu sharru minazani wa mudmin alkhamri, ya kwamba mtu huyo ni mbaya mno kuliko mzinifu na kuliko yule mwenye kunywa pombe. Bali yashukuna fi islamihi, bali walikuwa wakitilia shaka juu ya Uislamu wake, wayadhunnuna bihi zindiqa, na walikuwa wakizani kwamba mtu huyo ni zaidi ya mnafiki, wal inhilali, na walikuwa wakihalalisha kumwagika kwa damu yake. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala fi mabaqiya min al-ayami, katika hizi siku zilizobakia azidi kutuengaenga tuidiriki Ramadhani na tujibidishe kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufuata maelekezo ya kitabu na sunna. Tutakomea hapa na siku ijayo tutaendelea bima yathbutu shahr, mwezi wa Ramadhani unathibiti kwa kitu gani? Yani ili ionekane kwamba mwezi wa Ramadhani umethibiti, unathibiti kwa kutokea jambo gani? Tutazungumza. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie taufiki katika haya tunayojifundisha, lakini thawabu za darsa hizi azipeleke kwa wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, awafanyie wasaa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao ya barzakhi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa
la Ramadhani
na Sheikh Abu Jadawi.